Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, I hope everything is going perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. E bana, leo nimekusogezea zile ambazo zinaendelea ku happen kwenye mtandao wa kijamii. Ni moja ya vitu ambavyo vinaendelea ku happen kwenye mtandao wa kijamii, especially picha ambayo ina trend sana kwa sasa hivi ambayo ni msichana huyu ambaye tupo naye hapa na Rocky Nation. Ni video vixen ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya sanaa, especially kwenye video vixen. Amekuwa video vixen wake ni tofauti sana na ule ambao watu wengine wanafanya, uigizaji wake kwenye ngoma zao ambazo wanazofanya ni tofauti sana na vile ambavyo tumezoea watu wengine wanafanya. Sisi tunaishi naye kwenye Moz Public TV kitu kama hicho hapo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Nzuri tu.
Unyama?
Nyama kama yote.
By the way umeshine kinyama, umependeza.
Kawaida.
Kawaida au sio? Bana, mimi ambaye naongea hapa nakufahamu kwa jina la Baby Killer. Je, kuna lingine ambalo limeongezeka hapo zaidi ya hilo ambalo nalofahamu mimi?
Hapana.
Ni hilo hilo tu ambalo nalokufahamu.
Ni hilo hilo tu, hakuna lingine.
Baby Killer, mtoto muuaji au sio?
Maunyama kama yote.
Maunyama. Yes, bana, mimi nahitaji tuzungumzie picha ambayo ulioposti hapa majuzi juzi ambayo umeposti mkiwa na Rocky Nation. Si kwamba mlikuwa mmepigwa picha naye sambamba, ila picha yako ilikuwa pembeni na picha ya Rocky Nation ilikuwa pembeni. Alafu kwenye caption kule ukawa umeandika Rocky Nation ni moja ya wasanii pendwa wako ambaye umetokewa kuvutiwa nao, kazi zake ambazo anazofanya na mambo mengine mengine. Yes, kwa nini awe Rocky Nation na asiwe wasanii wengine hapa kwetu nyumbani?
Yaani Rocky Nation kufuatana na kazi ambayo anazozifanya hapa hapa Nyarugusu Camp.
Yes.
Nimepitia kufurahiwa naye kabisa.
Right.
Siwezi nikadanganya.
Yes.
Maana nilikuwa namsikia msikia msikia, yani niseme tu kweli.
Yeah.
Yaani Rocky Nation ngoma zake ni nzito.
Yes. Rocky Nation ngoma zako umetokea kuzikubali sana. Wasanii wanaofanya vizuri sana hapo kwetu nyumbani wapo wengi sana. Kuna wengi siruhusiwi hata kuwataja kulingana na umaarufu wao, kulingana na kazi ambazo wanazifanya, wengi sana. Yes, kwa nini awe Rocky Nation na wasio hao wengine ambao mimi sijawataja jina?
Hapana, mimi sijapenda wengine. Ila hata moyo wangu kabisa kwa Rocky, nimempenda Rocky sana kupitia ngoma zake anazozitoa.
Yes. Right. Yes. Rocky Nation ngoma nyingi ambazo amezitoa. Hivi ngoma pendwa kabisa katika ngoma za Rocky Nation ni ngoma ipi ambayo unaipenda sana?
Yaani ngoma ya Rocky ambayo ameitoa.
Ya, siku hizi kuna ngoma ambayo inaenda kwa jina la Tuachani. Ndio hiyo ama?
Yaani ndio hiyo ngoma kabisa, ndio ya mpya ambayo ameitoa hapa, naipenda sana. Kisha ule queen ambaye alikuwa anacheza naye ule queen yule.
Yes.
Yaani ameperform vizuri sana, tamana tangu ilikuwa hata mimi.
Ungefanya maonyama mautundu sana zaidi ya ule ambao amefanya mle ndani.
Yaani ningefanya utundu yaani wa zaidi yake.
Au sio? Kwa nini? Ama ungeonyesha kitu cha tofauti sana na kile? Kitu gani ambacho ungeonyesha cha tofauti sana kwenye ile video wewe kama wewe?
Yaani zile sehemu za kushikashika nini, yaani ningejidagadua kabisa.
Au sio? Ungejiachia.
Maunyama kama yote ningejiachia.
Yes. Ngoma ya Tuachani. Ngoma ya Tuachani bana imekuwa ni moja ya ngoma ambazo zipo kwenye trending sana kwa sasa hivi. Especially ngoma ile bana imetokea kuvutiwa na watu wengi wa nje hapa kwetu nyumbani, USA wapi. Imetokea kuvutiwa sana, wanawake wametokea kuvutiwa nayo. But hapa kwetu nyumbani bana, wewe ndio umeonyesha, umemshow love kiasi kwamba umeonyesha nia yako kwenye ile ngoma. Yes. Ngoma ile hasa wewe kama wewe, nini ambacho nakufurahisha hasa kile unapoisikia?
Yaani ngoma ile kabisa, yani kufuatana na video alivyogharamia nini nini, yani nilipenda kabisa kwenye ule mziki.
Yes.
Na alivyoimba, unajua, yani kuna muda nikikaa nawaza tu ni ile ngoma tu.
Alright. Yes, au sio?
Maunyama kama yote.
Katika ngoma zote ambazo umeshaisikia ile ngoma ndo ambayo inarudia rudia kwenye kichwa chako.
Yaani ile ngoma ndo ambayo inarudia kwenye kichwa changu kila sana dakika.
Au sio?
Yaani mpaka najiuliza sijui kama ni nini. Yaani hata wakina Nyago wakiimba, wakina Fulo wakiimba, yaani ile ngoma alivyoitoa tu nimependa tu mara moja.
Yes. Hivi umeshawahi kutana naye before?
Yaani Rocky mimi siwezi nikadanganya, sijawahi kukutana naye hata sehemu hii, hata simu moja.
Yes.
Nasikia sikia tu ngoma zake tu.
Right. Hivi ikitokea siku moja unakutana naye, nini hasa ambacho utamsurprise wewe kama wewe Baby Killer?
Ambacho nitampatia kama ni zawadi, chochote kile ambacho nitakutana nacho nitampatia tu.
Right.
Maana ni pongezi sana kwenye ile ngoma ambayo alitoa.
Ni ushabiki tu ambao umetokea kuupenda kwake ama kuna lingine zaidi ya hilo nyuma?
Ni ushabiki tu, ikitokea yote ni majaliwa ya Mungu, maana mimi nikipanga kesho Mungu anakuja kunichukua.
Yes.
Ndio hivyo.
Yaani kitokea siku moja mkawa pamoja, inaweza ikatokea ama tuseme haiwezi katokea.
Yaani ikitokea tu mfano kama gesi unavyokuongelea, maana nimeshakuelewa mimi ni mtu mzima.
Yeah.
Nimekuelewa tena vizuri sana. Ikitokea yaani hakuna jinsi, naweza nikakubali tu.
Yeah. Au sio?
Maunyama kama yote.
Vipi siku moja tukiwakutanisha, nini hasa la kumwambia? Unaweza kaongea yote ambayo umeongea leo haya ambayo tumeongelea hapa?
Naweza nikaongea, kwa nini afiche?
Yes.
Siwezi nikamficha, nitamwambia ukweli, yani ngoma yako ulioitoa yani nimefurahiwa sana. Kwanza anavyokuja kule mbele yangu, sitotamani anipite aende nyuma yangu, yani kule ambako anakojisikia aende.
Yeah.
Yani mimi nikimuona tu, yani pale pale naenda, kama ni salamu nampatia vizuri, tunaongea vizuri, naanza mwambia fuatana ngoma zako, kisa ngoma ambayo ulitoa hapo ya mpya nimeipenda sana hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Namwambia kama ina zawadi nachukua nampa.
Really? Neno moja la kumalizia tu la kufunga nalo, maana mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakutanisha. Nitamtafuta Rocky Nation, wewe umekuwa ni moja ya shabiki sugu ambao unampenda, ambao umeonyesha upendo wako kwake. Yes, kitu kama hicho hapo. Mimi lazima nimtafute, niongee naye kuhusiana na wewe kwenye hii kazi ambayo umetoka kuongelea, kuwa unampenda, unapenda kazi yake. Sio kwamba unampenda, nisije nikaropoka vitu vingine ambavyo havipo, mwisho wa siku vikaja vikanitoka kwenye mapua. Yes, neno moja la kufunga nalo.
Neno moja la kufunga nalo.
Yeah.
Hata ukikutana naye kule inabidi tu mwambie tu kama jinsi umeniambia hapo.
Yeah. Alright.
Basi hakuna shida, mimi nipo tayari, maana yani kwa gisa anavyotoka, yani kazi yake, niseme tu kazi yake. Ana perform vizuri sana.
Yes. Yeah.
Yani kushinda wengine wasanii kempa hapa Nyarugusu, kama vile Folo, kama vile Nyago, yani wale wote sijafurahiwa.
Yes.
Unasikia, ijapokuwa hawajawahi kunikosea hata siku moja, lakini ngoma zao wanazozitoa kama wa Folo na Nyago, yani sifurahiwi hata kidogo.
Right.
Nini wa P-Boy sifurahiwi na, lakini Rocky, yani akitoa ngoma ni mbaya kwenye ni kunajisikia kama vile yani nipo kwenye bahari.
Yes. Yeah. Rocky Nation unapendwa bana. Follow Nyago, P-Boy hajamfanyia kitu chochote kibaya, lakini bana wewe umetokea kupendwa, ngoma zako zimetokea kupenya sana kwenye masikio ya mwanadada huyo ambaye anajiita Baby Killer. Mimi naendelea kusogeza zile ambazo zinaendelea ku happen kwenye mitandao ya kijamii. Fanya kusubscribe, like and comment kama hujafanya hivyo. Share this video for group of WhatsApp, Instagram, Telegram and other social media that see this channel can be part for them. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.